Anasaidia wale wanamtegemea. Mungu anasaidia wale watu ambao wameweka matumaini yao na imani yao kwa Mungu. Wakati ambapo mwanadamu ameahidi, unaweza kuwa na plani B. But when God promises, all his promises are yeah and amen.
Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 20. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio.
Biblia inasema maana ahadi zote za Mungu zilizopo ni ndio na amina.
Tena kwa hiyo katika yeye ni amen.
Tena katika hiyo ni amen.
Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Mungu apata kutukuzwa kwa sisi. Praise the Lord. So wakati ambapo Mungu amesema, I will give you a child, I will heal you, I will give you a breakthrough, I will give you a big name. Nataka uamini hivyo. Believe in the name of Jesus. You might not look like it now, but as the time goes, utaona Mungu akikufanya mkubwa. Sema amen. Begin to talk like a big man. Begin to talk like a great lady. Anza kuongea kama mwanamke wa heshima. Anza kuongea kama mwanaume wa heshima. Anza kutembea kama mwanamke ambao anaheshimika. Kwa sababu gani? God has promised to make your name great. So wakati ambapo Mungu anakupata na unasikia amekuahidi lolote, amekuahidi, ahadi zote za Mungu ni ndio, ni ndio. Yaani inamaanisha kwamba whatever he has said, he is able to do it. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Can you imagine mahali tumesoma Isaiah chapter 51. Abraham amechanganyikiwa. Ni mzee wa miaka 75, hana mtoto, hana chochote. Watu wanapomwangalia wanamuona ni failure by all standards. Wacha nikuambie, Mungu anaweza akachukua a failure akakufanya a famous man. Mungu anaweza kuangalia mtu ambao amekuwa broken into pieces, akamgather, akamfanya a breakthrough man. Sema amen. Wewe ambao umelemewa, wewe ambao unaonekana hauna dalili ya kusucceed, nasema ya kwamba the things that are hard, the things that seem to be impossible with you are possible with God. Praise the Lord. Praise the Lord. So wakati ambapo tunatembea katika haya maisha, our God is able. Unajua ukisema my God is able, my God is able, unajua ni kumaanisha you are expressing your faith in the abilities of God. Wakati ambapo mambo ni magumu, watu wanakuambia haiwezekani, wewe unawaambia with God inawezekana. That is an expression of your faith in the ability of God. Ambia mwanadamu ya kwamba ni kweli hali iko vile ilivyo, ni kweli mimi sioni dalili, but with my God, nikiwa na Mungu nitafaulu. Praise the Lord. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, nikiwa na wewe sijachelewa, nikiwa na Mungu sijachelewa. Watu wanaweza wakakuangalia wakasema umechelewa mazee, wewe hautawahi fanikiwa, wewe hautaipata hiki na kile. Lakini wacha nikuambie, let God come into scene. Wacha Mungu ashuke katika hali yako. Wacha Mungu akutane na wewe katika hiyo hali. Yule aliyokutana na mzee wa miaka 75 na akamfanya wengi, akambariki. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaia, jenga hema lako, Panua hema lako wewe ulioitwa tasa, maana wengi watakuwa watoto wako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli watu wamekuita tasa, lakini endelea kupanua hema yako, endelea kuamini, endelea kushikilia yale Mungu aliyosema, maana alichosema hawezi akabadilika. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wakati ambapo watu wanakuambia haiwezekani, tell them with God all things are possible. With God all things are possible. With God hii hali yangu itabadilika. Praise the Lord. Praise the Lord. Wale watu ambao wako ndani ya Mungu hawafikangi mwisho, kwa sababu Mungu anasema mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wake. Wakati ambapo umefika mwisho, hata hauna neema ya kuendelea, mwambie Bwana, nishike mkono. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Si useme vizuri, si uimbe hiyo wimbo, sema nishike mkono Bwana, ke mkono, nishike mkono Bwana, nisiangamie Bwana, nisiangamie, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Yaani kuna mahali ambapo unafika, unaangalia, unaona dalili zote zinasema you are a failure. Kuna pahali ambapo, na mimi naamini ya kwamba kama uko hai, ninajua hiyo hali iliwahi kupata, na kama haijakupata itakupata. Because there is a way. Kuna mahali ambapo kama mwanadamu unagonga dead end. Yaani hapo ni mahali unasema kwamba hapa kwisha. Lakini katika hiyo hali ya kusema kwisha, hapo ndipo unainua macho yako na unamwambia Bwana, wewe ndio naangalia tu. Sema amen. When men have pushed you that you may fail. When men, wakati wanadamu wamekusukuma na wakasema kwamba you must go down by all means, unainua macho yako unamwambia kama Daudi, unasema nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na nchi. Sema amen. Sema amen. When everybody, wakati kila mwanadamu amekuangusha, hapo watakapokuangusha utasema Bwana, niko hapa niinue tena. Sema amen. Amen. Tuko Job chapter, is it 23? 22 verses 29. But wacha tuanze mstari wa 25. Yeah, the Almighty shall be thy defense, and thou shalt have plenty of silver. Sema, Lord, be my defense.
Be my defense.
I shall have plenty of silver. Yani, I shall have plenty of money. Sasa hiyo unaweza kuwa umekuja kwa service hii, you have nothing. You don't know what to eat. You don't know what to do. Madeni yamekusakaba. Katika kila njia ukijiangalia, there is no way out of your situation. Nasema ya kwamba God shall be your defense and you shall have plenty of money. Anasema pastor, wewe unajua umaskini ile niko nayo. Usikuwe conditioned na mahali umezaliwa. Usiwe conditioned na your past, because also your past can play a very big role kudrown faith yako. Imani yako inaweza ikanyongwa, imani yako inaweza ikanyongwa na mahali ambapo umezaliwa. Foundational problems, Foundational limitations or your past and your current financial status. But when you look up to God, unamwambia, Lord, you have said in your word, I shall have plenty of money. Sema amen. Mi nakwambia, then your faith is activated. Twende kwenye verses 26. For then shalt thou have thy delight in the Almighty, and shalt lift up thy face unto God. Thou shalt make thy prayer unto him, and he shall hear thee, and thou shalt pay thy vows. Thou shalt also decree a thing, and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways. When men are cast down, then thou shalt say, there is a lifting up, and it shall save the humble person.
Ayubu 22 kuanzia mstari wa 25. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu, utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utatimiliza nadhiri zako. Nawe utakusudia neno,
Nawe utakusudia neno,
nalo litathibitika kwako,
nalo litathibitika kwako,
na mwanga utaziangazia njia zako.
na mwanga utaziangazia njia yako.
Mstari wa 29. Hapo watakapokuangusha
Hapo watakapokuangusha, utasema
utasema, kuna kuinuka tena,
kuna kuinuka tena,
naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa.
naye mnyenyekevu Mungu atamuinua. Pointi yangu iko hapo 29. Wakati watu watakapokuangusha, hapo penye wamekuangushia, utasema ninakataa kukaa chini, kuna kuinuka tena. Aya. Unajua haya, hii principle nakupatia imeshinda wengi. Unaangushwa na unaanza kulia. Unaangushwa na unaanza kulaumu watu. Unaangushwa na unakuwa na chuki. Hapana. Ione hiyo kuangushwa kama stepping stone yako ya kugain faith on what God can do in your life. Hapo atakapokuangusha kwa nguvu za uchawi, kwa ahadi za uongo, kwa kukuonea, na wewe utasema kuna kuinuka tena. Sema amen. Usifurahi juu yangu, hewe adui yangu, maana niangukapo nitasimama tena. Sema amen. Sema niangukapo nitasimama tena. Mimi napenda Mungu. Wakati watu wamekuangusha, wakati wamesema hiyo kichapo tumemchapa hata wainuka tena, bila tumemvutisha yeye kazi, hata waipata kazi ya maana kama hii. Kumbe Mungu alitaka wakusukume uanguke ndio akuinue. Unajua Mungu, wakati mtu anakuinua kulingana na kimo chake. Lakini wakati Mungu anakuinua, anakuinua kulingana na uwezo wake. Sema amen. Ephesians chapter 3 verses 20. Now unto him who is able to do exceedingly abundantly above what you think and what you ask, according to the power that worketh within us. Kuna nguvu iko ndani yako, my friend. Now that power, once you activate it by faith, mimi nakwambia ya kwamba you can do what your mother has never done. You can do what your dad has never done. You can do what your community has never done. Sema amen.
Waefeso 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye hawezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo
Yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kupita mambo ambayo tunaomba na tuwazavyo.
na tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Ndani yako my friend kuna Mungu. Ndani yako kuna Mungu. Wakati ambapo mtu anaokoka anapewa uweza wa kufanyika mwana wa Mungu. Sema amen. John 1:12 inasema wote waliompokea Kristo aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu, na ndio wale wamuaminie. So wakati ambapo unaokoka unapewa uweza, unafanywa kuwa Mungu. Unaweza kuumba vitu kwa maneno unaosema. Sema amen. Vyote unavyoviona na vyote visivyoonekana viliumbwa kwa uwezo wa neno la Mungu. God spoke them into existence. So yale mambo ambayo unaona na uyataki yaue, kill them through your words and command something new to grow in your life. Sema amen. Sema amen. There is power in your tongue. Power to kill, power to resurrect, power to curse, power to bless, power to heal, power to make sick. Sasa wakati ambapo unasema hii ugonjwa yangu imeamuka, my friend, hiyo ugonjwa itakuwa yako milele. Lakini wakati ambapo utasema by the stripes of Jesus I was healed. Kuna dada moja alikuwa na tuberculosis, alikuwa na arthritis na ugonjwa ya tatu sikumbuki ilikuwa gani. Kila wakati maombi yakiitanwa anatokea, anaulizwa, dada, unataka nikuombee nini? Anasema niko na asthma na sorry, niko na tuberculosis na niko na arthritis, na anasema ugonjwa ya tatu. Sunday baada ya Sunday, mwezi baada ya mwezi. Siku moja mchungaji wake akaenda akaomba na akamwambia, wakati alipokuja kuombewa akamwambia, leo sikuombei, nataka nikupatie formula ya kutoka kwa hii shida. Akamwambia nisubiri. Wakakutana baada ya ibada, akamwambia chukua kalamu na karatasi uandike na useme, kwa mapigo ya Kristo Yesu mimi nilipona. Mara 1000. Kila siku ukiamka, pale umefikisha leo, endelea kuandika na endelea kusema. Akaandika akasema, akaandika akasema. By the time alifikisha ile 1000, ugonjwa ilienda kitambo zote. Sema amen. So wakati marafiki zake wanaenjua hali yake, wanapokutana na yeye wanamuuliza, siku hizi haukunywi dawa, siku hizi hautembei kwa daktari, anamwambia by the stripes of Jesus I was healed. Hiyo maneno imezama kwa roho yake, hiyo maneno imembaki kwa kinywa chake, iko katika fingertips. Yeye anaongea tu bila kustruggle. By the stripes of Jesus I was healed. By the stripes of Jesus I was healed. Ikafika siku ya kurudi kwa clinic. Daktari wake alikuwa ni Muhindi. Akaenda akaingia kwa ofisi ya daktari. Daktari akapima, akapima, akamuuliza kulifanyikaje? Hakuna ugonjwa inapatikana. Akamwambia Muhindi, by the stripes of Jesus I was healed. Sema amen. Kuna nguvu katika kukiri neno la Bwana kuhusu hali yako. Ndio Biblia inasema ya kwamba yeye aliye masikini na aseme mimi ni tajiri, na aliye mgonjwa na aseme amepona. Unajua mimi naweza nikakuhubiria, ninaweza nikakuombea, lakini kinywa chako na moyo wako zikiwa zinasema tofauti na hali ile uko nayo, na kuambia ukweli, mambo yako hayatawahi badilika.
Lakini Mark chapter 9 verses 26, Yesu anasema yote yanawezekana kwake aaminie. Sema amen. Tuko Mark chapter 9 verses 26. I want to encourage you. Nataka nikutie nguvu na nikuonyeshe mahali ambapo watu wanakosa mwelekeo na wanakosa baraka zao na uponyaji wao. Mark chapter 9 verses 20.
Mstari wa 20. Wakamleta kwake hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu.
Akagaagaa akitokwa na pofu.
Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini hukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie.
Biblia inasema huyu ni mzee aliyekuwa na hali ambayo ilikuwa imeshika mtoto yake tangu wakati wa utoto. Na ukiangalia hiyo scripture inakuambia huyu alikuwa amekuwa na hiyo hali tangu utoto na sasa amekuwa mtu mzima. Maana angalikuwa ni mtoto, baba yake angesema tangu utoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So ile hali imekuweko pale, mapepo yanamtupa kwa moto, yanamtupa kwa maji ili apate kumharibu. Yesu akamuuliza amekuwa kwa hii hali kwa muda gani? Akamwambia tangu utoto wake. Lakini baba akalilia Yesu akamwambia, ukitaka ninaomba utusaidie. Help us. Yesu akamwambia, kama unataka msaada wangu, you must believe. You must do what? Kuamini ni kuwa na uhakika ya kwamba Mungu anaweza hali yako, ya kwamba Yesu anaweza akabadilisha hali yako. Sema amen. Inawezekana umezaliwa kwenu ukapata hakuna mtu aliwahi nunua hata baiskeli, hakuna mtu aliwahi jenga nyumba, hakuna mtu aliwahi nunua shamba, mnakaa kwa maploti. Mimi nataka nikwambie kwamba Yesu anaweza akabadilisha hiyo hali, but you must believe. I say you must believe. Lazima ufanye nini? Uamini ya kwamba kile alichosema anaweza. Sema amen. Na kwamba hii hali yangu hata kama ni ya miaka nyingi, hali yangu itabadilika. Na wakati mtu anaamini, hata kutembea kwake kunabadilika, hata kuongea kwake kunabadilika, hata mawazo yanabadilika. Paulo anasema, having the same spirit of faith have we believed, and since we have believed, we have also spoken. So ukiamini utasema. Sema amen. Mtu akikudharau unamwambia I'm a great woman, I'm a great man, I'm a man of honor, I'm a great man, I'm very soon nitarudi hapa na gari yangu. Sema amen. Hey, sema amen. Wanasema sasa haka kanasema katakuwa na gari kaone, hata viatu hakawezi nunua. Ni sawa. Saa hii siwezi nunua, but very soon God will change my life. God will change my life. Jesus will change my life. Sema amen. So the moment wewe umeamini, hata misemo yako itabadilika. The way you think about yourself will change. And the way, Kuna vile unaweza ukajiangalia ukasema sasa mimi pastor ati anasema mimi naweza kukua. Mimi nakwambia ukweli, hakuna mtu yeyote amefanikiwa katika maisha ndani ya Mungu bila kukua katika hali hiyo uko nayo. But what makes us keep on going, it is our faith in what God has spoken concerning our situation. Sema amen. Yesu akamwambia yote yanawezekana kama unaamini. Jesus said unto him, if thou canst believe, all things are possible to him that believeth. Praise the Lord. Praise the Lord. So wakati ambapo unaona hali yako haibadiliki, unaweza kuwa kama ule mwanamke. Every day you wake up, speak to your legs, speak to your stomach, speak to your condition, speak to your business. Weka bidii, lakini katika hali ya biashara yako inenee. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wache kukuja kwa ibada tu kama mtu wa kawaida. Hapana, carry yourself with dignity. Jitembeza ukijua ya kwamba I have an appointment with my maker. Nimekuja mbele za Mungu ambao ameumba mbingu na nchi. Kama Mungu ameumba mbingu na nchi, aweze akakosa ploti yangu? Mimi sijui wewe unajiona wapi. Kuna mtu hata huwezi apply nyumba ya affordable housing. Hata Ruto anakuambia utalipa 30 years. Na sasa unasema mimi pastor, mimi nikiona hiyo pesa cumulatively, yani unaangalia kulipa kutoka mwezi wa kwanza 30 years, uone ukiwa unaweza pata 1 million. Na uko hapo ukisema baba niinue nipatie pesa. Hey, Mungu anakuangalia na kuambia katondo ila kamundu kamutu mbure. Wewe huwezi amini 30 years na unaamini bado unaweza nunua plot. Hey. Sasa yani kuna watu ambao hawaoni possibility in anything. Yaani unaangalia hivi maishani unasema kwamba mimi sina kitu. Mimi ni maskini ya Mungu. My friend, Mungu hana maskini. Watu wote ni maskini, ni watu wa Mungu. Lakini wale amewaita arekebishe maisha yao, ainue value yao, awabariki, awapatie neema ya kifalme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ni mwana wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Nasema ya kwamba Mungu anaweza akakupatia shamba lako. Wewe ni mtoto wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na nakwambia gari ni mchanga. Mungu anaweza kukupatia gari yako. Mwambie mwenzako Mungu anaweza akabadilisha hali yako. Na mimi nilikuambia haijalishi vile nitaisema miaka ngapi, lakini Mungu aliniambia katika hii kanisa kuna watu watatu ambaye Mungu atawafanya millionaires. Na hawa atawafanya millionaire just to show, to give a sample. Aonyeshe sample ya kwamba anaweza ili wengine wafuate. Sema amen. Sema amen. Sema ni mimi ni mmoja wao. Ongea kwa nguvu, sema mimi ni mmoja wao. Nasema sema mimi ni mmoja wao. Sema ukiwa na uhakika mimi ni mmoja wao. Sema mimi ni milionea mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. So kama hivyo Mungu amesema kaa na hii madhabahu utaona. Mimi nasema kaa na hii madhabahu na uamini hiyo maneno nimesema, na uelewe ya kwamba Mungu hawezi akadanganya. God is going to lift somebody as a sample. Sema amen. Sema amen. Sema I will be one of those millionaires. So pesa ni mchanga, maana pesa ni makaratasi, na karatasi inatoka kwa mchanga, ni mti. So Mungu aliyeumba miti yote ndio ameumba pesa. Sema amen.
Na mimi nasema ya kwamba God can make you a millionaire. Sema amen. He called Abraham. He blessed him and he made him to be multiplied. He made him great. May God make you great. I say, may God make you great. I say, may God make you great. Sema, Lord, make me great. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Praise the Lord. Two ways God is able. Niko na nyingi, but I want to see just to talk about two. Number one, God is able to make you stand in life or stand out in life. In the book of Romans, chapter 14, verses 4. Romans 14, verses 4.
Warumi 14 mstari wa 4. Wewe hunani unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa Bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka. Naam, atasimamishwa, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha.
For God is able to make him stand. Sema, God is able to make me stand. Nimekuambia kuna nguvu katika kuzungumza. Mashetani za kwenu zinaweza kukufuata mpaka kwa ibada, zikwambie hata sasa nainuka wapi? Sema, God is able to make me stand. So pahali popote ambapo umeangushwa kwa uwezo wa nguvu za mashetani na mapepo, laana za kwenu, foundation ya kwenu inasema hapa hapainuki mtu. Nasema ya kwamba God is able to make you stand. Sema I will stand. Sema I will stand. Sema I will stand. Sema I will stand. Prophetically simama kwa miguu yako, sema I will stand. Unajitayarisha kustand. Sema I will stand. Sema God is able. Hey, hata Patrick yako sikia vile tumesema. Hiyo ndio mbaya kulala kwa ibada. Sema God is able to make me stand. Hebu salimia watu watatu waambie God will make you to stand. Hakisha wamefika watatu. Are you sure God will make you stand? Are you sure God will make you stand? Sema amen. Mwambie mwenzako hata kama hukai kusimama, utasimama tena. Sema God will make you stand in the name of Jesus. In the name of Jesus. Unaweza ukaketi. Biblia inasema, who art thou that judgest another man's servant? To his own master he standeth or falleth. Yea, he shall be holden up. Ata si Kiswahili inasema nini hapo? He will be holden up. Atasimamishwa juu. Aha.
Wewe hunani unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa Bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka. Naam, atasimamishwa.
Utasikia atasimama, si wewe utajisimamisha, sema Mungu. Oh, sema Bwana nisimamishe.
Bwana nisimamishe.
Sema oh Lord, hold me up. Hold me up. Hold me up. So Biblia inasema kwamba he will hold him up. Hata kama utasahau vitu zingine, angalia kila sehemu ya maisha yako, hata unapotoka hapa na unapotembea katika maisha, unasema Lord, hold me up. Hold me up. Lord, hata kama ni maombi ya kila asubuhi, Hiyo mstari uiweke ndani ya moyo wako. Angalia nyumba ya mama yako vile shetani ameiangusha, na unasema Lord, hold me up, niinue, nisimamishe tena, ili niwe kielelezo ya kwamba Mungu anaweza akainua tena. Sema amen. Sema amen. For God is able to make him stand. Mimi nakuombea katika jina la Yesu. Inawezekana hauna rafiki, hauna jirani, hauna mtu wa damu anaweza akakushika akakuinua, lakini Mungu atakushika na atakuinua. Praise the Lord. So in every area of your life where you have been fallen down, you have been casted down, when men are casted down, you shall say there is a lifting. Na mimi nakuombea Mungu akusaidie. Sema amen. Sema amen. Number two, he is able to build you up. Acts of Apostle chapter 20 verses 30. God is able to build you up. God is a builder and not a scatterer. God is a builder. God is not a scatterer. He doesn't come to scatter your life. He comes to help you and to build you up.
Matendo ya Mtume 20 mstari wa 30. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawafute hao wanafunzi wawaandamie wao.
Tuko Acts of Apostle chapter 20 verses 32. Is it 32? Uko 32? Uh-huh.
Mstari wa 32. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote
Waliotakaswa.
waliotakaswa.
Thank you. Kizungu inasema, and now, brethren, I commend you to God and to the word of his grace, which is able to build you up and to give you an inheritance among all them which are sanctified. So God is able to build you up. Yaani kukujenga. Kukujenga. Unajua shetani wakati mwingine anaweza akakubomoa, akabomoa biashara zako, akabomoa imani yako, akabomoa ndoa yako, akabomoa maisha yako, ukapata ya kwamba umebomoka kubomoka. But our God, when you call upon the name of Jesus, when you call upon God, He is able to build you up. May God build you up. Pale umesambaratishwa, ninakuombea Mungu akujenge. Nasema mahali umebomolewa, Mungu akujenge. Sema Bwana nijenge. Sema Bwana nijenge. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. So pahali ambapo umetawanywa, there are people whom the devil has scattered them financially, maritally, their health has been scattered. Kuna watu ambao katika maisha yao wanataka Mungu awajenge. Unajua wakati Mungu aliongea na Abraham katika uzee wake akamwambia, ondoka katikati ya watu wenu na katika nchi yako, nami nitakuonyesha nchi nitakayekupatia. Biblia inasema kwamba Abraham aliondoka akitafuta mji ambao mwanzilishi na mchoraji na mjenzi ni Mungu. God is a builder. He can build your life. Nasema Mungu anaweza kukujenga. Sema amen.
Mungu anaweza akakujengea nyumba. Mungu anaweza akakujengea ndoa yako. Mungu anaweza akajenga maisha yako. Kile ambacho shetani amebomoa, Mungu anaweza akakijenga katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema Bwana, jenga maisha yangu. Sema Bwana, jenga maisha yangu. Sema Bwana, wamenibomoa pande zote, lakini nakuomba jenga maisha yangu tena kwa jina la Yesu. Yeah. So kuna watu ambao shetani amekubomoa pande zote. Biblia inasema kwamba amenibomoa pande zote. Kuna watu ambao shetani amekubomoa literally every area of your life. Si afya ni mbaya, si ndoa haina amani, ukienda kwa biashara haikaliki, haiwezi kaendelea. Ukiajiriwa na mtu bado utapoteza kazi. Marafiki wanakutupa kila mahali ambapo unaenda unachukiwa, ni kama umejipaka mafi. Nasema ya kwamba Bwana anaweza akakujenga katika jina la Yesu Kristo na akakusimamisha na maisha yako yakaendelea vizuri katika jina la Yesu. Praise the Lord. Sema Bwana, jenga maisha yangu. Sema Bwana, pale wamenibomoa, jenga maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Now, nikimaliza, ways God is able. Number 3, God is able to deliver. God is able to deliver. Mungu anaweza akakomboa. Kitabu cha Daniel chapter 3 verse 17. Danieli mlango wa 3 na mstari wa 17. God is able to deliver.
Danieli 3 mstari wa 17. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Unaona Danieli anarudia katika mstari mmoja, anarudia mara mbili, to deliver us, will deliver us. You know, there is power in repetition. Unajua hata Yesu katika msalaba aliomba ombi moja mara tatu. Hiyo inamaanisha mimi mtoto wa baba na mama ambao hawakuwa wameokoka, mimi hata naweza rudia mwaka mzima. Nikiomba tu kila siku. Kama Yesu alisema, aliomba akasema, Yesu alisema ya kwamba wakati ako pale katika shamba la Gethsemane, alisema ya kwamba kama inawezekana kikombe hiki kipite, lakini mapenzi yako yafanye nini? Yatendeke. 3 times, mara tatu. Usiku moja Yesu alirudia ombi moja mara ngapi? Na ni Yesu, na ni Yesu, na ni Mungu. Wewe uelewi. Ninaweza nikarudia mara 20, mara 100. Bwana, nikombolee mtoto yangu. Bwana, komboa ndoa yangu. Mungu, nipatie pesa. Bwana, nifungulie biashara. Unaweza ukairudia. Yaani unakataa kabisa kukata tamaa. Unakataa kukubaliana na hali vile ilivyo. Unamwambia, Lord, you are able. I know that you are able to give me a business. I know that you are able to give me a marriage. I know you are able to heal me of this disease. By the stripes of Jesus, I was healed. Yule mama alirudia 1,000 times na alipona. Sema amen. Sema amen. Hata kama itambidi ikuwe mara milioni 2, lakini nimepata result, sina shida. Bwana asifiwe. Watu wanapigwa na baridi wakitafuta vitu ambavyo vitawaponyoka ama vitu ambavyo hawana uhakika.
Why can't you believe God? Wewe uingie katika mkesha, wewe ukuje maombi ya Wednesday na ukuje maombi ya Jumapili, na unamwambia Bwana, nakataa kukata tamaa, sitakata tamaa, ninajua wewe ulioniokoa, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe unaweza, hakuna neno zito kwako. Naomba kibali katika maisha yangu. Bwana, badilisha maisha yangu. Sema amen. Ukaangalia hali yako. Lakini watu wengi akiombewa mara moja, Sunday hiyo ingine anakuja amechelewa, anasema waliombea lakini sikuona kitu, acha niende nikaone tena kama. My friend, ukiwa wewe ni mtu ukata tamaa haraka, huwezi pata ahadi za Mungu. Abraham aliondoka na akawa na matumaini kwa miaka 25 akiamini ya kwamba God promised me he will give me a child. Sema amen. Sema amen. And every morning, Biblia inasema he went in a place to stand before God. Kila asubuhi Abraham aliondoka mapema kukutana na Mungu every day. Anamwambia, si wewe Mungu ni mwaminifu. Si miaka 25 iliyopita, si miaka 20 iliyopita, si miaka 10 iliyopita, Bwana ulisema utanipatia mtoto. Miaka 10 ikaisha, akaenda miaka 11, miaka 12, miaka 20, akisema Bwana ulisema. Anakumbusha Mungu. Sema amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Watu wengi wanachoka haraka. Wanasahau ya kwamba wengine wako na misingi mibaya inayowazuia kupata baraka za Mungu. Wengine wako na wachawi wamekuwa pale katika maisha yako kama majesusi. Yaani jesusi ni wale watu ambao wanakufuatilia kwa umakini kila siku wakitafuta maneno yale unaoyasema. Demonic spy. Wale ambao kazi yao ni kuchunguza kila unasema. Hata ukiingia katika kitanda chako cha kulala, usiseme Mungu hatanisaidia. Usiseme mambo ni mabaya. Usikubali kutumia neno moja mbaya, kwa sababu Biblia inasema kwa kinywa chako utahesabiwa haki na kwa kinywa chako utahukumiwa. Sema amen. Tena inaongeza inasema, declare thou that you may be justified. Tangaza ili uhesabiwe haki. Allah. Sema amen. So kuna watu ambao anasema akikutana na marafiki anaongea, mimi hata makanisa nasikia nimechoka tu na hali ya kwenda church. Jana nilikuwa nikiongea na mtu mmoja. Nilikuwa namuuliza, sija kuona kwa ibada kwa muda mrefu. Kaniambia, pastor, mimi tangu siku ile nilikuwa kanisani siku ya mwisho. Pastor, sijaenda church nyingine. Na hata sijawahi kanyanga kanisa. Nilipotoka tu kanisa hivi nilikutana na mtu akaniambia mambo mengi mabaya ya kuvunja moyo kuhusu mapasta. Na kutoka siku hiyo nimekaa nyumbani. Huyo ni mtu ako na foundational problem. Shetani anakutumanianga hivyo. Yaani anasema, si anasema aliambiwa umbaya wa hii kanisa, hapana. Aliambiwa mabaya na mambo ya kuvunja moyo, mambo yale ambayo wachungaji wanafanya. Nikamuuliza, wewe kwa kukua kwako una kitu negative mtu aliwahi sema kuhusu mama yako au baba yako? Akasema ziko nyingi sana pastor. Na mbona hujahama kwenu? Na mbona ni rahisi kwa mambo ya imani? Unajua shetani anakuanga amekumurika na anajua hiyo Sunday mchungaji anaweza nena neno moja ifungue anga yako. So what will happen? Anakuletea mtu mwingine, anakutembelea, unakosa enda kanisa. Mwingine anakufunja moyo, unasema wacha nifikirie wiki mbili tatu. My friend, katika hizo wiki mbili tatu kulikuwa na ukombozi wako. You know, katika vitu za Mungu kuna timing.
Biblia inasema ndege wa angani wanajua nyakati zao za kuhama, lakini watu wangu hawajui wakati wao wa kutembelewa. So kuna wakati wako wa kutembelewa. Sema amen. Ni kweli kila Jumapili huwa Mungu ako na neno lako, lakini kuna siku moja ya kufunja kifungo fulani. Kama unanielewa wewe. Mungu apeani neema kila Sunday with the same measure. Hapana. Sema amen. Sema amen. There is a day for your deliverance. There is a day for your total breakthrough. Lakini sasa ikiwa wewe ni ule mtu unakuja, unapotea, unatokea tena. Angalia watu wale wa kupotea hivyo, ukiwafuatilia kuna shida iishangi, ilikataa tu kabisa. Because in the day of your visitation you are not available. Muulize mwenzako, unawezekana ni wewe mmoja wao. Hey, vile umeongea ni kama ni wewe. Uliza huyo mwenzako, muulize, inawezekana wewe unamisi siku yako ya kutembelewa. Praise the Lord. So huyu akaniambia, pastor, unajua it's more than 2 months now tangu alipokanyaga katika nyumba ya Mungu, lakini aliambiwa mambo ya mapasta. Nikamuuliza, so uliambiwa kuhusu ATG? Sikuambiwa hata kuhusu, niliambiwa tu mambo ya mapasta vile wanafanya. Hey, vile wanafanya. Nikamuuliza, mapasta wako wamefanya nini? Niliambiwa vile mapasta wanafanya. So kuna, mimi nasema ya kwamba lazima ukubali, especially nyakati hizi za social media, lazima ukubali kufunga masikio yako. Kwa sababu kuna vitu utaambiwa. Ukijipeana kuambiwa, utaambiwa. Watu watasema. Na ukikuja kwa ibada, ninafikiri unasikiza message, kumbe una interpret vitu zingine. Hapo unaziinterpret. Wacha pastor aseme kitu inakaa kama ni negative kidogo, unakwazika, unatoroka. Kwa sababu shetani amekupanda negativity. Yaani unakuja tu kwa kanisa lakini you don't trust these pastors. Hao mapasta wa siku hizi siwaamini. So kwa hapo wanaangalia, mimi siwaamini. Wacha waseme lakini mimi siwaamini. Yaani wewe uko hapa lakini uamini. My friend, ukiwa wewe ni mtu wa aina hiyo, shetani amekukalia na amekataa kukuachilia. Siku ya leo huyo shetani riswa. Nasema huyo shetani riswa. Atoke. Sababu watu wamebeba mavitu. Wako hapo tu wanaona kama wana. Unaona hata ukisema amen unaona hawa siwaamini. Hawa mapasta unajua wanaendea nguvu Mombasa. Unajua Ndio unaonaga pastor hata akivaa pete tu tofauti tu kidogo hivi. Hiyo ni ya mashetani. Hiyo ni ya mapepo. Wacha tu uende upate katai kazuri tu kakona ni kama kanakaa ngozi ya nyoka hivi. Amepewa hiyo sasa ya kutufunga macho. Tulipeleka wapi discernment ya Holy Spirit? Tulipeleka wapi discernment ya Holy Spirit? Kwa sababu Roho wa Bwana akiwa ndani yako anafaa kuambie tu ukweli. Praise the Lord. Lakini watu wanabahatisha. Wacha ninunue kiatu tu inakaa kama iko na ngozi ya cobra. Basi huyo ni upo atatumaliza kabisa. Hiyo kiatu amepakwa upako ya mapepo sasa. Na nikatu kiatu kazuri nimebarikiwa nako. Mwambie mwenzako, watch your mind. Mwambie mwenzako, watch what enters your ears. So kile kinaingia katika roho yako, kama hakitakujenga kitakubomoa. Na ndio Biblia inasema ya kwamba chochote unachosema kiwe kimejaa neema, kiwajenge wenye kusikia. Sema amen. Sema amen. Sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. So God is able to build. God is able to make you stand. And God is able to deliver you.
Tuko Daniel chapter 3 verses 17. Nataka kumalizia na hiyo mstari tu. If it be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace. And he will deliver us out of thine hand, O king. So Daniel amenena akasema kwamba our God is able to deliver us. Akatoka hiyo level akasema our God will deliver. God is able, God will deliver. Sema amen. Lazima uonyeshe uhakika, maana tulisema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Mimi ninajua mwaka huu nitamaliza na ushuhuda mkubwa. Sema amen. Haijalishi vile mawimbi yako ya uchumi wa Kenya, but I know the God I worship is not limited by what I see, what I hear, what things are happening around my life. God is not limited. He is the creator of the universe. Sema amen. Biblia inasema mbingu na nchi ni mali ya Bwana, na wote wakaao umo, na vyote viinjazavyo, maana yeye ameweka mipaka yake, ameweka misingi yake kwenye maji mengi. Sema amen. Sema amen. Mbingu na nchi ni za baba yangu.
Zaburi 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vinjaavyo ni mali ya Bwana,
Nchi na vyote viinjaavyo ni mali ya Bwana.
dunia na wote wakaao ndani yake.
Dunia na wote wakao ndani yake,
Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari,
maana ameweka misingi yake juu ya bahari
na juu ya mito ya maji alithibitisha.
na juu ya mito ya maji ameithibitisha. Si kama wewe unaona umebahatika. Eh? Unaweza kukua wewe umezaliwa na mkamba moja huko, kiatu ile the best ilikuwa ni ya Kala. Eh? Ile kiatu the best. Eh? Ama kala kiatu kingine kana kuanga na mwimba hapa. Kana kuanga hivi kamejikunja hivi. Eh? Eh? Hiyo ndio kiatu alisema the best. Eh? Ama ka kiatu kamoja alikuwa anavaa 3 times in a year. Wakati wa Krismasi, sikukuu ya Krismasi, wakati wa Pasaka na Madaraka Day. Eh? Yaani ukapata kwamba kasuti kake utawahi kaona, unakaonanga tu Disemba kamoja amekavaa miaka zaidi ya 20. Tangu ulipozaliwa baba yako hajawahi nunua suti mpya. Ukasoma mpaka ukamaliza form 4, ukaenda college. Na ikawa ni kama umaskini imekuwa sehemu yako. Lakini wakati unaokoka uko na baba ambayo inji na dunia na vyote viijazavyo na wote wakaao humu ni mali ya Bwana. Samaki wote, dhahabu yote, fedha yote, wanadamu wote, wanyama wote, magari zote, vitu vyote ambavyo unaviona, huyo ndio baba yako. That is why nimesema ya kwamba usikubali kukuwa na attitude ya maskini. Unaweza kukuwa wewe ni maskini leo, but you are not poor. You are temporarily poor, but you are rich. Imani inatoka mbali mbali tu. We, okay. Siseme imani ya maana. Siseme imani ya maana. Siseme imani tena. So, uangalie ujiambie ya kwamba my God. Yaani, mimi nasikia watu wanasema mashetani yako na pesa. Mashetani hayana pesa. Ile kitu inafanya waonekane kama wana pesa ni kwa sababu wale wanaabudu mashetani wako tayari kufanya chochote mashetani yanawaagiza wafanye. Ikisema nyonga mama yako, unanyonga bila kuangalia nyuma. Wakisema nyonga mtoto wako, unanyonga bila kuangalia nyuma. Wakisema toa ndugu yako kafara, toa bila kuangalia nyuma. Lakini ikikuja kwa ibada, Lord, we love you. Fungu la 10 la 100 limekushinda kuwekelea. Tithe ya 100 bob. 100. Imagine kuna mtu anapata shilingi 6,000 kama mshahara na bado ni mvivu kukuwa mwaminifu kwa Mungu. Kuna mtu leo mshahara wake ni 10,000, ameshindwa kwenda kanisa. Anasema sasa mimi sina sadaka. My friend, jisogeze, jipeleke, jifundishe kwa hiyo kidogo. Biblia inasema asiyeaminika kwa kidogo hawezi aminiwa nyingi. Watu wa Mungu wameanza kubarikiwa, kupuruvia shetani ya kwamba sio ukweli. God can bless you. Sema amen.